Ilivyoanzishwa ilishirikisha jamii kwa mujibu wa sheria za hifadhi na maeneo tengefu Tanzania ya mwaka 1994, sura ya 5 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 5 kinasema hifadhi itashirikisha jamii na kuishirikisha halmashauri za vijiji katika uhifadhi, kutenga maeneo na mambo mengine yote yanayohusu uhifadhi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2004 iliitwa VEMS. Kwa hiyo hifadhi yetu hii imeanzishwa mwaka 2000 kwa mujibu wa sheria niliyoitaja hapo juu, na ni hifadhi ya pili kuanzishwa baada ile ya kwanza ya kisiwa cha Mafia. Hifadhi yetu hii kwa ukubwa ina kilomita za mraba 650. Kati ya hizo 420 ni bahari na mikoko na mazingira yanayozunguka, na 230 ni eneo la nchi kavu, yani eneo la makazi. Hifadhi yetu kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika ina rasilimali zifuatazo. Kuna aina 400 ya samaki, kuna aina 8 ya mikoko, kuna kasa aina 2 kati ya aina 5, kuna kaa, kuna majani ya bahari aina 12, kuna coral reef yani matumbawe aina 258, halafu kuna mto Ruvuma wa mazingira wa vijiji, Village Environmental Management Plan, yani kutenga maeneo ya makazi, maeneo kwa ajili ya rasilimali ya matambiko na mambo mengine yanayohusu hifadhi. Na huo mto Ruvuma una mamba na viboko. Ukirudi kule Mnazi Bay kuna milima ya mchanga ambayo ina uoto wa asili.